Jambo la nne, wujubu qada, huyu inampasa alipe ile siku ambayo alioharibu kumwingilia mkewe. Jambo la tano, wujubu kafaratul udhma, anaitakiwa atoe kafara kubwa. Kafara zipo tofauti tofauti, lakini kafara ya jimaa inaitwa kafara kubwa. Kafara kubwa ni nini? Moja ya mambo matatu. Moja ya mambo matatu. Tena haya yanatakiwa yapangwe kwa idadi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maana yake kwamba huwezi ukaenda kwenye jambo lingine mpaka ile mwanzo ndio umeshindwa kabisa, umeemewa maji, huwezi. Ndio hapo unaweza kwenda kwenye jambo lingine. Ambapo jambo la kwanza atakayofanyaje? Itqu raqabati mu'mina, aache mtumwa huru. Wakati huo ndio Uislamu ulikuja kukomboa, hamna mambo ya kuabudiana, kila mmoja awe huru. Uislamu ndio ulikuja kukomboa mambo ya kuabudiana, hamna mtu kumwabudia kiumbe mwenzie, watu watakuwa waabudu Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo ndio maana kila unapokuta katika vitabu vya sheria ya Uislamu, jambo la kwanza katika kafara liliweka nini? Kumwacha mtu huru. Kwa sasa hivi hakuna kitu kama hicho, ndio tunaenda stage ya pili sasa. Kitu kama hicho wakati wetu hakipo, tunaenda stage ya pili. Ingawa wengi tuko watumwa bila kujijua. Na Uislamu unapigania watu wasiwe watumwa, watu wawe huru, lakini wale waliokuwa na mabavu ya juu wanawatawalia wenzao. Saa nyingine wakikataa kufanya ajenda zao wanastopishia baadhi ya faida zao, kwa sababu wamekataa kufanya ajenda. Huu ni utumwa, lakini ni utumwa wa kisaikolojia au ni utumwa ambao wa kimentali, ile physically ishaondoka. Ndio maana Uislamu ukaja kupigania jambo hili. Hakuna kusema kwamba kuna mtu alipigania ndio kaondosha utumwa, au walifanya juhudi zao wenyewe kama kina Ibrahim Ranko na wengineo, walifanya juhudi tu kama kupatiliza, lakini Uislamu ndio umekuja kuweka mifumo ya kuacha watu huru. Jambo la pili au kafara aina ya pili sasa, kwa kuwa hiyo hakuna, tunakuja siamu shahraini mutatabiaini, kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa kuwa wewe ufanyaje? Hujui, yani maana yake umefanya kitu unajua kwa makusudi. Jambo kama hili ni baya sana. Kwa hiyo unataka ufunge miezi miwili mfululizo. Ukifungua siku moja tu inaanza tena, una renew siku 60 nyingine. Ukifungua moja siku 60 nyingine. Na Mola wao amesema kwamba kufungua huku ni kule kufungua kwa maana kwamba umefanya fanya mchezo, lakini kama itatokezea labda mtu ameumwa serious, imetokezea dharura, na katika safari pia haina udhuru jambo hili, kwa sababu ni adhabu. Utakapofunga, kama unasafiri, bora uache safari yako, lakini ukamilishe adhabu kama hii. Hivyo ndio inavyotakiwa. Ikiwa sasa umeshindwa kufunga, labda afya ni tatizo, sio kwamba labda ndio option ya kufunga ni nini, yani kufunga tatizo kwa wewe ndio it'am 60 miskina. Sasa likuli miskini mudu, kuwalisha maskini 60, kutokana kwamba sasa huna uwezo wa kufunga kutokana na afya. Sasa na hapo kuwalisha maskini 60 ni jambo ambalo jepesi kwa wenye uwezo. Ndio maana kuona imeanza kwa jambo kali. Wale wenye uwezo kuwaruhusu kutoa hiyo 60 watakuwa wanatoa hata milioni, hawahisi kitu, na atakuwa anafanya puuzi kila mara na kuivunja heshima ya Ramadhani. Hivyo ndiyo kifunguzi cha jimai cha kumwingilia mkeo mchana Ramadhani. Mkeo mchana Ramadhani, maana yake hapa lazima fahamike, sio kwamba mkeo kumwingilia haram, la. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum wabtaghu ma kataba Allahu lakum, mpaka mwisho wa aya. Kwa Mwenyezi Mungu amehalalisha kuingiliana. Rafathu pale ni jimaa, amehalalisha kwenye kuingiliana kwa sababu wanawake wanawaitija nyinyi ni kivazi chenu wanawake, na nyinyi ni kivazi chao hao wanawake. Na Mwenyezi Mungu amelijua ilikuwa watu mkipata tabu. Zamani ilikuwa kabla ya ingia magharibi tu hakuna, ikishaingia magharibi hakuna kufanya chochote, hakuna kula, hakuna kunywa, wala kufanya mengineyo yote. Zamani wa Uislamu. Mara moja ikatokea sahaba yuhoi maji, alichelewa kula, manake amefunga alafu amechelewa kula time ile ya saa 12 Na usiku ushaingia, hakuna chochote kinachokufanya. Siku ya pili akawa hoi sana, akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamsikitikia na kumwonea huruma, ndio ikashuka ile aya kwamba halali sasa, unaona hali kufanya mambo yote. Kwa hiyo hapo tukaambiwa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr. Sasa kuleni kunyweni mpaka ifike ile alfajiri ya kweli. Khaytul abyad, ile khaytu maana zile khututu za juu, sio khaytu ile uzi kama wanaofahamu baadhi ya wanafunzi, sio maana yake uweke uzi, hasa uweke uzi mweupe na uzi mweusi. Kwa unaweza kuona uzi mweupe hapo ndo alfajiri. Kuweza kuona uzi mweusi hapo si alfajiri. Wapi sasa teknolojia imeendelea, tunaona time zote, tunaona mataa yamejaa nini, kila kitu. Hizo ni concept ambazo za comedy comedy, lakini khaytul abyad maana yake ile inakusudia ile khututi ya kuchomoza jua na kuzama jua. Hapa ikishachomoza unatakiwa wewe ufanyeje? Ustop kula, ustop kila kitu kiloruhusiwa. Sasa jimai inafaa na ina thawabu zaidi katika Ramadhani, kwa sababu tumeambiwa jambo lote tunalifanya ndani ya Ramadhani linakuwa mara mbili yake. Ukifanya jambo la sunna linakuwa faradhi, na ukifanya la faradhi inakuwa nini? Inakuwa mara 70 yake. Kwa hiyo ni moja katika ibada kubwa kwa usiku, lakini ukifanya mchana majanga ndo kama haya tulieleza, ni dhambi kubwa sana katika Uislamu. Kwa hiyo itatakiwa utoe kafara, na kila asa watajibu hadhi kafara la rajul la ala mar'a. Ili kafara bwana ni lazima mwanaume. Kwa nini? Unaweza kusema mbona sote tunatoa tufunge? Wewe mwanaume ndio unatakiwa kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mghururi, mwenye kughuriwa. Wao wamepandikishwa yani matamanio yao 99 shahwatan, yani wana sense za mapenzi, homoni zao ziko juu kwa kufanya kitendo kile ni 99. Wewe umepewa moja tu. Sasa yeye kughurika, kulubunika, kudanganyika ni wepesi kuliko wewe. Kwa hiyo ndio maana kafara likathibitishwa kwako wewe. Kwa hiyo ni wewe utakarru kafara bitakarruli ayyam, na kafara nao litajirudia hivyo hivyo kwa kadri rudia. Kama umeteleza siku moja, mambo ni kama tulivyoeleza, siku 60. Umeteleza tena siku ya pili, 60 nyingine 120, sijui utafunga itakuwa utafunga saumu ya Nabii Daudi sasa. Na Nabii Daudi wewe alikuwa akibreak siku moja anafunga siku moja, wewe hakuna, inabidi ufululize. Ukienda siku nyingine umejifanya wewe bwana ndo kidume zaidi, kijogoo, unapigwa nyingine. Kwa hiyo almuradi inatakiwa heshima ya Ramadhani ipatikane. Wewe halali yako, na ndio tukaona kwamba utukufu wa nini wa ibada hii, vitu ni halali vyako mwenyewe, lakini unazuiliwa kwa sababu ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na wakati tusimame hapo, hatujamaliza mufatirati. Kuna linaokuja sasa ambayo ndio lingi linatuelea, nao ni ile kufika vitu ndani ya kiwiliwili chetu, nao nini? Usulu aini, kufika kitu chochote, min manfadhi maftuhi ila jawf, kupitia hizi tundu zilizoumbwa ziko wazi kwenda ndani. Ajawf ambayo inakusudiwa dimam, inakusudiwa mathana, inakusudiwa am'a fi batni. Hiyo itakuwa topic ya kesho inshallah. Lazima kujalia kufika kitu ndani kinafunguza vipi na kwa namna gani. Ama leo haya ndio tuliwafikiwa. Kama kuna swali lolote kwa haraka haraka, moja mawili, tuulizane katika haya tuliyozungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Swali langu lilikuwa kwamba mtoto wa kike ambaye yuko kwenye hedhi, ikatokea zile siku zimeisha za hedhi 10 labda 7 5 zimeisha, ikawa siku zinaendelea kuendelea kutoka ile damu, je, ataruhusiwa kuendelea kufunga?
Kwa hiyo ndugu yetu anauliza kwamba ada yao watoto wa kike kutoka hedhi kwa siku kadhaa, wengine kwa maumbile yao siku 3, wengine kwa maumbile yao siku 7, wengine kwa maumbile yao siku 15. Hapo siku 15 ikizidi tu, sasa hiyo inakuwa sio damu ya hedhi, ni damu ya ugonjwa, anatakiwa aende hospitali akafuate taratibu za tiba. Ikiwa damu imezidi siku zaidi 15. Sasa inategemea yeye huyo mwanamke ada yake, mazoea yake, kwa sababu hakuna nafsi qat'i kwamba hedhi mwanamke inatoka hivi tu, la. Haya masala tunasema ni masala istiqraia, Masail istiqraia ni maulama wameyafuatisha kwa kuuliza. Tazama ulama wa zamani walipata tabu na shida, afu leo umuone tu Imam Shafi mtu wa kawaida, Imam Ahmad bin Hanbal mtu wa kawaida, walikuwa wakienda wakikaa wakitafuta. Kama vile Isaac Newton naye alipopata kuoa mamake alijitahidi amuoe, akawa sasa anapima baada ya kushughulika na mwanamke, yeye anafanya vipimo vile mwanamke titi lake liko vipi, liko hivi hivi. Na maulama pia walikuwa wakijitahidi kufanya hivyo, wanakwenda wanakaa na wanawake wanauliza, hey, iko vipi, inakuwaje, maka Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, wakawa wanajitahidi kutafuta sheria. Kwa hiyo hakuna exactly kwamba dalili kwamba mwanamke anatakiwa atoke siku kadhaa, la, wanapishana ada zao. Sasa ikiwa huyo mpishana na imezidi, huyu haitwi mustahil, huyu yani damu yake itakuwa nini? Ni damu ya ugonjwa, haitwi tena, inaitwa istihadha. Istihadha maana ni damu ambayo ishapitiliza zile siku zake, ni damu ya ugonjwa. Hapa sasa yeye anakuwa na hukumu zote katika zile zilizozuiliwa. Atakuwa na hukumu ya kuingiliwa na mumewe, atakuwa na hukumu ya kuswali, atakuwa na hukumu ya kufunga, bali tu kuna namna zake, nayo ni darasa hasa. Kila ikifika time ya swala anajikashifu vizuri, wanaitwa hawa ni dawaim la hadath, watu wenye kudumu na hadath. Kila ikifika time ya swala ndo ajifunga funga, anaenda kuswali kama hivyo. Lakini zile siku tulizozitaja, mtu kwa ada yake siku 3, ikizidi 4 5 mara nyingine badilika, sio tatizo. Mtu ada 7 ikizidi 4 5 siku mtu 15 ada yake, afa akaona mizizi za 16 17 18, hapo tena hukumu ya kwamba hiyo katika hali hiyo haipo, bali atakuwa afunge. Allahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi swali langu linauliza kama mtu mwenye kufanya jimai mchana Ramadhani anatakiwa atoe fidia au afunge mfululizo. Je, mtu mwenye kuacha Ramadhani, yani siku kufunga bila sababu ya msingi akiwa ni mwanamume, je, hukumu yake ni nini?
Nafikiri katika moja ya makusudio ya ile saumu ni mtu kuwa amefanyaje, hajala wala hajanywa. Sasa ikiwa imetokezea mtu amekula kwa kusudi, amekunywa kwa kusudi, huyu hukumu yake anatakiwa kwanza ajizuilie ile siku wala siendelee. Hiyo hukumu ya kwanza. Na hukumu ya pili, anatakiwa aje alipe, kwa sababu amefanya jambo baya sana, na baadhi ya maulama wamemwambia kwamba kafara yake afanye toba kadha kadha, ame. Kuna khilafu kubwa, lakini makusudio kubwa ni kufunga tu. Hana jambo ambalo linakuwa kama vile umefanya kufungua kwa jimai. Kama kufungua kwa jimai ina uzito mkubwa sana kuliko kufungua kwa kula kwa kawaida. Kufungua kwa kawaida unatakiwa ufanyeje? Ulipe na utubie, kwa sababu umefanya jambo baya ambayo umetoka katika ijmaa. Kuna hadithi ziko nyingi sana, mwenye kuacha chakula chake kwa ajili yangu Mwenyezi Mungu anafurahi. Sasa mwenye kula chakula kwa kunidharau mimi, ni maana yake madhambi yake ni makubwa. Kwa hiyo huyu anataka aje kulipa somo yake na afanye tauba kwa lile ambalo lilifanya, afanye tauba kwa lile ambalo amelifanya. Ni jambo baya sana. Allahu Ta'ala a'lam. Swali la mwisho kutokana na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Shekhe, nina swali nataka kuuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani yake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum.
Tattaqun.
Akaendelea tena akasema ayyama ma'dudatin faman kana minkum. Nafikiri Shekhe unaelewa vizuri.
Naam.
Sasa swali linakuja katika ile aya ayyama ma'dudat, mbele ameelezea kuhusiana na safari. Sasa mimi swali langu linakuja pale, nimesafiri mimi na mke wangu, safari ni ndefu, na tumeambiwa kufanya tendo la jimai mchana Ramadhani. Sasa tumefaradhi sisi tumeruhusiwa kula na kunywa iwapo tuna udhuru ya safari, katika ile aya ya ayyama ma'dudat.
Sawa.
Tumeruhusiwa kunywa na kula, na mimi nimesafiri na mke wangu ambaye ni halali yangu mchana Ramadhani. Je, safari ni ndefu, ikafika pahala tukapata hoteli tukatulia, na mimi nimeruhusiwa kula na kunywa ndani ya mchana Ramadhani, nina mke wangu.
Ndio.
Hapo nikaje shekhe wangu endapo nikafanya tendo la jimaa?
Sawa, hapo imekaa nyepesi tu, haina tabu. Kwa jinsi ilivyo imekaa nyepesi, kwa sababu sisi tunazungumza mubtilati saum. Sasa wewe haupo hata katika hukumu ya mubtilati saum, wewe ni msafiri tayari tangu mbele, sio mfungaji, kwa sababu sisi tunazungumzia vitu ambavyo vinaufunguza saumu. Mtu akaamua aivunje saumu kwa staili kama hiyo, naona swali lako lilikuwa jepesi kutokana na swali ulizo kabla. Sasa je, huyu amefungua kwa jimai na mwingine amefungua kwa kula tu, nani mwenye anatakiwa afanye nini? Ilikuwa ile swali lishaanza kujiweka wazi kwamba inatakiwa mtu umefunga alafu ukachagua katika njia za kufungua ile somo yako jimai. Umeona, maana inatokezea vijana mnaenda nyumbani kawaida, umeona mkeo, ndo wale wanaooa hapo karibu na Ramadhani, mtihani tena, akafanya jambo kama hilo. Kwa hiyo hapo huyo ndo anachukuliwa hukumu hayo tulioeleza. Lakini wewe msafiri tangu mbele, kwa sharti za safari iliyotakiwa kisheria ya Uislamu, wewe ruhusa kufanya vitu vyote, kwa sababu kwa safari na huna hukumu ya kufunga, wewe sio mwenye kufunga. Hizi mambo tunayozungumza hapa ni mtu ambaye amefunga halafu akafanya ya mambo, ndio tatizo. Naona iko wazi hapo, umeelewa vizuri, kwa sababu uko safari wewe tawakal, wala usijipe dhiki. Maana ushapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inna Allah yuhibbu an yara rukhasahu li ibadihi, au kama qala Yesu sallam, kwa Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahi kuona waja wake wanatumia zile ruhusa ambazo amewapa. Kwa maana muko safari na mkeo ni halali na ni ibada kufanya hivyo, ni jambo kubwa. Allah Ta'ala alam. Al-Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل من خالف أمرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Inshallah tunakumbushana darasa ya tafsiri ya.